Mambo vipi, mambo vipi, Reggie hapa. So moja kati ya kitu cha muhimu sana ambacho kama bado hujakijua ama asilimia kubwa ya watu wengi tunachelewa kukijua ni kitu kinaitwa exposure triangle. So exposure triangle ni kitu ambacho kinaitwa, yeah, ama ni kitu ambacho kina deal na mwanga katika upande wa video kote. Is good ukaelewa exposure triangle na upande wa picha. So exposure triangle ni kitu cha muhimu sana kwa upande wote, watu wa picha na watu wa video. Though sehemu nyingi naona exposure triangle wanasema ni kwa ajili ya picha tu, lakini hapana. Unapoelewa ISO, hapa tunaongelea vitu vitatu. Tunaongelea ISO, shutter speed pamoja na aperture. So kuna watu wengi wanaita shutter speed kama exposure, it's okay, sijui kwa nini, lakini unapoongelea exposure tunaongelea vitu vitatu. Tunaongelea ISO, tunaongelea shutter speed, tunaongelea na aperture. Na aperture ni kitu pekee ambacho unaweza kukisoma ambacho kinapatikana katika lens. So vingine vyote vinapatikana ndani ya kamera, but aperture ni kitu pekee ambacho kinapatikana katika lens. So kwa kuanza katika hivi vitu vitatu ambayo ni ISO, aperture pamoja na shutter speed, kuja naweza na kile ambacho ni kirahisi sana, maana vingi hichi cha mwisho hichi kinachanganyaga watu wengi, hata mimi mwenyewe nilichelewa sana kukielewa. So kuna asilimia kubwa sana ya watu wengi tunafanya kazi, hata mimi nilifanya kazi kwa muda mrefu sana, nilikuwa sina uelewa mzuri wa combination ya hivi vitu vitatu mpaka baadaye, maana experience nyingi inakuja mara baada ya kufanya kazi nyingi, na pia experience nyingi inakuja mara baada ya kuharibu kazi nyingi. So sio mbaya kuharibu, lakini in a good way that kama unajifunza, lakini kama hutaki kujifunza then utaendelea tu kuharibu bila kuelewa. So exposure triangle ni kitu cha muhimu sana watu kuelewa kwa upande wote, upande wa video, upande wa picha, the same same. ISO unayoiona kwenye kamera ndogo ndio hiyo ISO utakayokuta kuiona kwenye ARRI, kwenye RED. ISO ni hiyo hiyo, ukishaielewa huku na huko na pia unakuwa umeelewa. So ISO by definition ukiangalia imeandikwa International Standard Organization, kitu ambacho kwa kweli kwa mtu ambaye anajifunza, especially kwa sisi wa Bongo, ukikuta International Standard Organization inakuwa kabisa ni kitu kingine kabisa kinakutoa kwenye mambo ya kamera. Lakini mimi nina definition yangu ambapo katika hivi vitu vitatu vyote na videfine kwa njia ambayo vilinirahisishia sana. Kwa hiyo ISO, shutter speed pamoja na aperture vyote nimevidefine kwa njia ambayo ni rahisi sana kwangu, ambayo nikiviona na kuwa navielewa na ilinisaidia sana hiyo njia kuweza kujua hivi vitu kwa urahisi. Maana viko of course kwa mtu ambaye bado hajui vinakuwa vinachanganya sana. Kwa hiyo cha kwanza ISO ni kwa definition yangu sasa, hiyo sio definition zenu kwa za Google jamani, hii ni definition yangu. ISO kama ISO hii ni nilidefine ni fake light, ama tunasema ni mwanga wa uongo unaotengenezwa ndani ya kamera. Kwa hiyo ISO ni mwanga wa kuongezea. Inawezekana uko nje unapiga picha, labda kuna jua, kuna nini, au uko ndani kuna giza, unataka uongeze mwanga ambao haupo. Kwa hapo utatumia ISO, utaongeza ISO, ni mwanga unajiongeza. So the more unavyoongeza mwingi, noise zinakuwa nyingi. Kwa hiyo effect ya ISO ndio hiyo. Ukiwa mdogo anakuwa hamna noise, lakini ukiongeza ISO nyingi sehemu ambayo hamna mwanga na ukaintroduce mwanga wa uongo mwingi, unatengeneza kama vidoti fulani vyeupe vyeupe vingi ambao inaitwa ni noise. So hiyo inakuwa imeharibu picha. Kwa hiyo kitu cha kuepuka hapo ni ISO isiwe nyingi. Nimesha define ISO, nimekwambia ISO ni mwanga wa uongo ambao unakuwa unatengenezwa ndani ya kamera. Hiyo ndio definition yangu niliyokuwa nayo kichwani, ambayo ilinisaidia sana niweze kuelewa hivi vitu kirahisi. Then kutoka ISO tunakuja shutter speed. Shutter speed ni kama neno lilivyo shutter, maana yake kushutter speed ya kucapture image, shutter speed kucapture image, shutter speed kucapture image. Hiyo ndio neno linalonijia kichwani kwangu, speed ya kucapture ile image. So the more unavyoweka shutter speed ndogo, kwa mfano gari likipita ukapiga, inatokea gari kama lina mkia fulani hivi, kwa sababu shutter speed yako ni ndogo, maana speed ya kucapture ile image imekuwa ndogo. Hii nayo ina effect kwenye mwanga. The more unavyoongeza shutter speed, the more unavyo introduce giza kwenye kamera yako. Kwa hiyo hizi zote ambazo zinaitwa exposure triangle. Ni triangle ambayo inakusaidia uweze kujua na balance kipi ili kuintroduce mwanga kwenye kamera yako. Kwa hiyo kama unashuti magari ya mbio labda yanakimbizana, unashuti mashindano magari yanakimbizana, unataka upate gari vizuri, ama uko uwanjani unashuti watu wanakimbia na mpira, so inabidi shutter speed iwe kubwa kwa sababu ni motion zinatokea pale ni za haraka haraka. Shutter speed iwe kubwa ili uweze kucapture image. Kwa hiyo Priority pale ni shutter speed. Utafanya vyovyote, utaongeza ISO, utafanya nini ili mradi mwanga uwe mwingi tu, upate shutter speed ambao ni the best. Kwa hiyo utapambania hizi zingine mbili zilizobakia ziweze kukupa priority kubwa kwenye shutter speed. Hiyo ndo maana ya neno shutter speed. Shutter speed tunaongelea speed ya kucapture. Then cha mwisho ambacho nimekuambia ni aperture. Aperture hichi ni kipimo pekee ambacho kinatoka kwenye lens. Kwa hiyo lens ndio inadetermine how much aperture iliyopo. Kama ukusoma lens vizuri, kuna video hapo nimekuonyesha, iko hapa, sijui hapa hapa, hii hapo juu. Gusa hiyo video, inakuelezea ni namna gani nimeelezea lens. Kuna aperture za aina mbili, kuna variable aperture na kuna fixed aperture, inategemea na aina ya lens unayotumia. So aperture ina effect moja, effect ya blurriness pamoja na mwanga. So aperture ndo kipimo pekee ambacho kinaweza kikupa picha yako iwe na blur ama isiwe na blur. So na calculations za blur ni simple. Kwa mfano ukiweka lens yenye blur nyingi ni lens yenye aperture ya 1.2. Sidhani kama kuna chini hapo, mtaniambia hapo kwenye comment kama kuna lens yenye zaidi ya 1.2. Therefore unapokuwa umeset lens yako ikae kwenye 1.2, blurriness inakuja ni kipimo kama ni kitu kama karatasi kama hili. So blurriness inayokuwepo pale ni kwamba ni umeweka 1.2 ni kitu kama yani ni unatengeneza ukuta mwembamba kama huu. Inamaanisha ukipiga picha hizo ukirudi nyuma kidogo unaweza ukapata tu pua ama ukapata macho tu, kwingine kote panakuwa blur, huku panakuwa blur mbele na nyuma. Kwa hiyo ni huu ukuta uliotengeneza mwembamba mwembamba kama kiwembe fulani hivi. Kwa hiyo ule ukuta ukiwa mwembamba kama kiwembe, ile distance pale ndio inaitwa sasa depth of field. Sasa field yako inakuwa ni ndogo, labda ni pua tu, ukipiga picha hapa na panakuwa pako clear. Hiyo ndo calculation hizo, hicho ndo kitu inabidi ukielewe vizuri, hicho kinachoitwa depth of field ama blur ama aperture yenyewe. Kwa hiyo inapokuwa iko nyembamba ndio ile picha unakuwa umeipata, ambapo ndo blur imekuwa nyingi sana. Kwa hiyo kumkosa mtu kwenye focus inakuwa ni chance kubwa sana kuweza kumkosa mtu kwenye focus. Lakini sasa ukisema uongeze aperture, kwa mfano ikafika labda mbili, ikifika mbili unakuta sasa distance labda imekuwa kidogo. Kwa mfano kama ulikuwa unapiga watu picha labda wamekaa kama wachezaji wamekaa kwa steps zile, kuna wa mbele, kuna wa katikati, alafu kuna wa nyuma, alafu kaeka 1.2, inamaanisha ule ukuta wa kupata picha ikiwa clear ni mwembamba sana. Unaweza ukapata labda mstari wa nyuma tu pekee, wa mbele wakawa blur, ama unaweza ukapata mstari wa katikati, wa mbele na wa nyuma wote wakawa blur, kutokana na ule mstari ni mwembamba sana, mstari wa blur. Lakini ukisema uongeze aperture, unavyoongeza ile uwanda wa picha kuwa clear unazidi kutanuka, unakuwa mpana. Kwa hiyo ukiweka labda aperture ya 5 unakuta labda unaweza ukapata mistari miwili. Ukiweka aperture labda ya 10 unakuta umetanuka, unaweza ukapata watu wengi. Kwa ule uwanda wa blurriness, ile depth of field, field imekuwa kubwa. Unapoongeza ile aperture, field inakuwa kubwa. Kwa hiyo unaweza ukapiga picha ukapata watu wengi. So effect nyingine hapo ni kwa watu wanaotumia gimbal, wale wazee wa gimbal. The more unavyoongeza aperture ndo the more unavyopata eneo ambalo ni kubwa linalokuwa kwenye focus. Kwa hiyo kama hauna knowledge ya aperture kwenye issue ya gimbal, unaweza pia ukapotea, kwa sababu gimbal nyingi watu wanatumia, lakini wanaifunga kamera ambazo hazina uwezo mkubwa wa kufanya automatic focus ama face detection ama kufanya tracking, kuweza kupata ni ama tracking ili kuweza kupata picha iliyopo katika focus vizuri. Kwa hiyo trick wanaofanya ni kuongeza aperture. So unaongeza aperture ili uweze kupata eneo kubwa la picha liwe katika depth of field, liwe katika field kubwa ili uweze kupata focus vizuri. So trick kubwa ni kuongeza aperture ili kuweza kupata picha ikiwa clear. So unavyokuwa umeiminya ile aperture umeweka ndogo, ndio unavyokuwa umetengeneza kama kakiwembe fulani hivi. Kwa hiyo hiyo ndo knowledge, hiyo knowledge watu wengi hawana. Kwa hiyo inawasumbua sana hata kwenye kupiga picha. Ukipindisha ile kamera, kwa mfano ukiwa umesimama, depth of field inakuwa iko hivi. Ukikunja kidogo kamera na yenyewe inakaa hivi. Kwa hiyo unaweza kujikuta umechonga kama ukiweka kamera kwa juu hivi na yenyewe inakaa hivi hivi. Kwa hiyo inategemea na wewe unavyokuwa umezungusha ile kamera yako. So hiyo ndio concept ambayo ni, sijui nisemeje, ni golden concept. Nadhani watu wengi hata ukitafuta kwenye YouTube, ukitafuta wapi huwezi kupata kitu kama hicho. So ni vitu ambavyo vinakuja kwa kufanya research ili uweze kuelewa. Okay, so hiyo ndo kitu kinaitwa depth of field nimekuelezea pamoja na aperture. So exposure triangle imecontain hivyo vitu vitatu ambavyo ni vitu vya very important kila mtu kuweza kuelewa, especially watu wa picha na watu wa video pia ni very important kuweza kuelewa.
Exposure triangle. Kwa hiyo hii ndio key point kubwa katika kamera, ili uweze kufanya focus ama uweze kufanya kuexpose image yako, lazima uwe na knowledge ya exposure triangle. Hii ni knowledge mama sana kwa watu wengi. So watu wengi sana wanachelewa kuielewa, ikiwemo mimi. Mimi mwenyewe sikatai, ni moja kati ya mtu ambaye ilinichukua muda mrefu sana. Nilikuwa nishafanya kazi nyingi ndio nikaja baadaye nikaja kuelewaga hii exposure triangle, lakini ilinikosti sana, nilishaharibu sana kazi nyingi, nilikuwa sielewi ninachokifanya. So ndo utakuta mtu mwingine anafikia stage mpaka anashika gimbal anaweka 50 mm, lakini haelewi exposure triangle, haelewi mambo ya aperture, haelewi. Kuna vitu ambavyo utajikuta unaharibu kazi za watu kama umeshindwa kuelewa hii knowledge ndogo ya exposure triangle. Okay, mpaka next time. Kama kuna sehemu hujaelewa, kuna chochote unataka kushare na mimi, kuna chochote unataka kuuliza, andika hapo chini kwenye comment. Mpaka wakati mwingine, Reggie hapa.